Majungu yameshaanza kutokota, lakini kauli nzito inatolewa kutoka kule nchini Uingereza ikisemekana ya kwamba kama kwako ni sumu, kwangu mie nyama. Heri mmoja mkononi kuliko tisa nenda rudi. Fikra zinazotanda katika bongo lake mwenyewe Jose Mourinho, wengi wameshtuka, mbona huyu bwana ameshazoea kula minofu yenye mafuta, leo anachukua kijitimu ama kinyama ambacho hakina mfupa kimbamba tu. Tottenham Hotspurs. Mourinho anasemeka amezoeleka kuchukua vilabu vya Real Madrid, vilabu vya Inter Milan, amechukua Manchester United na kutamba. Je, imekuwaje? Ama labda kule kukaa benchi kutoka mwaka 2018 bila kazi imemuumisha kichwa huyu bwana, ndiposa akachukua klabu hiki cha Tottenham Hotspurs. Karibu katika awamu ya pili kipindi ZILIZALAVIWANJANI. Ndani ya studio namkaribisha gwiji wa magwiji nambari moja, mtangazaji wa soka mahiri hapa nchini Kenya, Ali Hassan Kauleni. Uamuzi wake Jose Mourinho mwendo wa saa 4 saa 5 katika mitandao, dakika moja tunaambiwa Pochettino kapigwa kalamu, dakika pili Jose Mourinho anavishwa jezi. Umeupokea vipi baba?
Fuu, wanasema Waswahili kikulacho kinguoni mwako.
Ukimaanisha
Mourinho siku zote namuona anachambua mechi za ligi kuu ya Uingereza kwenye runinga. Akiingia pale nilimwona akimchambua sana, akimchamba Pochettino alipokwenda sare na Sheffield, akamchapa sana nyumbani alipopata tabu sana dhidi ya Villa, japo aliishia kushinda.
Ndio.
Kumbe yote haya Mourinho anayasema, eh?
Brighton.
Kwanza alizungumzia rekodi ya Spurs kwamba hawajapata ushindi ugenini, anayasema vile kwenye runinga, kisha jioni anakwenda zungumza na Levy.
Si bure.
Bro, huko namna gani? Kwa hiyo akija kuzungumza anajua kwamba kuna maongezi yanaendelea. Manake hawa mabwana, nilikuwa nafuatilia Sky jana saa 7, wanasemaje kwamba Levy hawezi akamwachisha Pochettino kazi ili hali hajapata atakayemrithi. Inamaanisha kwamba ni mkataba Mourinho alikuwa shautia mkononi, ashautia sahihi kabla.
Kipindi cha tofauti ya saa moja haiwezekani.
Inawezekana huyu Pochettino alikuwa tayari kabla hajafutwa, Mourinho ashacheza.
Jungu lilikuwa lishatokota limepikwa.
Ndio ubinadamu huo.
Haya, wewe na, tunataka pia na wewe shabiki wetu wa thamani kabisa, zungumza nasi, tusemezane kwa pamoja, toa yaliyo moyoni mwako, manake najua kuna watu ambao wanakerwa kweli na Jose Mourinho, haswa baada ya vitimbi vyake vya maneno na vitendo alipokuwa katika klabu cha Manchester United. Je, unaona kwamba ulikuwa ni uamuzi sahihi wa Jose Mourinho, kocha huyu maarufu sana duniani kwa kazi zake na mafanikio yake pamoja pia na ubwatukaji wake? Je, Mourinho amefanya uamuzi sahihi kwa kujiunga na Tottenham Hotspurs? Je, Jose Mourinho alifanya uamuzi sahihi ama unaona kwamba Tottenham Hotspurs matatizo yake, maradhi yake sasa hivi atakuwa amepata muuguzi?
Alafu huyu bwana ni very sly, mjanja sana. Ona amechukua Spurs kwa muda, lakini kuna vibarua alikuwa anavyotea. Kumbuka kwa Zidane, Real Madrid, mambo ya kuiva.
Ndio.
Bayern pale mambo ya kwenda uzuri. Pale kwa Unai Emery akaona huyu anajichelewesha sana. Ni kama mtu amekuahidi kazi lakini anakuambia ngoja mwakani, na kuna huyu amekupa kibarua.
Sasa ina
Akachukua Spurs na amejua uzuri ni kwamba inacheza klabu bingwa barani Ulaya.
lakini sasa Mourinho amezoea kupewa timu za vikombe za kushinda mataji. Hapa alipopewa mikoba Pochettino alikuwa ambua angalau apate taji, lakini tangu aingie mwaka 2015 hakuna lolote.
Na bajeti ya Spurs huwezi linganisha na kina Bayern, Chelsea, Man United alikozoea Mourinho kuwasajili wachezaji wa majina, na hilo litampa tabu sana. Wakumbuka msimu uliopita Pochettino hakusajili mchezaji hata mmoja, fedha zilikuwa katika ujenzi wa uwanja.
Ndio.
Na Ahmed, nilikuwa naangalia mechi 8 zake huyu Mourinho. Ona baada ya dabi la weekend dhidi ya West Ham ni klabu bingwa Olympiacos.
Mechi inayokuja moja kwa moja ndio.
Kisha baada ya Bournemouth anakwenda wapi? Old Trafford.
Hey.
Kule kule alikokuwa. Baada ya Old Trafford atakwenda Burnley. Kisha baada ya Burnley Bayern, klabu bingwa huko huko alikokuwa.
Vilabu ambavyo walikuwa na vimezea mate.
Natamani kumuona akija Old Trafford itakuwaje? Kisha baada hapo hapo atakwenda wapi? Stamford Bridge. Atapokelewaje Mourinho?
Mtalaka. Kwa hivyo na watalaka wawili hapo.
Na unamjua, unakumbuka akiwa Man United aliporudi Old Stamford, unakumbuka ile zahama na papa waliposawazisha dakika za mwisho Chelsea.
Ndio. Kawaida yake.
Kwa hiyo ni mkufunzi mzuri.
Zungumza nasi kupitia kwa 22155, alafu vile vile unaweza ukatoa maoni yako kwa Twitter at Hassan Juma, Bahaj Ahmed, Ali Kauleni, Steven Mkangai, alama reli ZILIZALAVIWANJANI. Moja kwa moja turejee hapa nchini katika ligi kuu ya soka nchini, mechi Kadhaa zimegaragazwa jioni ya leo na matokeo yanayoendelea kumiminika hapa. Tupate barnamiji nzima inavyokuwa upande ule. Chemelil Sugar KCB imeahirishwa.
Hawakufika. Chemelil hawakufika uwanjani.
Majungu yanaendelea, klabu ambayo iko mkiani, haina mbele haina nyuma msimu huu.
Huyu pia hakufika uwanjani.
Mechi yake ya ngapi?
Ya tatu. Maana alikosa kufika siku ya Tusker, amekosa kwenda Kericho. Kuna mechi akiwa nyumbani kwa Awendo dhidi ya AFC Leopards.
Hakuenda kucheza FC Leopards.
Kwa hiyo nafikiri tunasubiri uamuzi.
Oguda alisema baada ya mechi tatu sheria na kwa hivyo tutakuwa labda tunachukua timu hizo kutoka kwa NSL.
Tatu, sheria zinasemaje? Manake unajua unasemaje, kwa sababu ni kama bunge. Nafikiri bunge ikosa kama vikao vinane mfululizo unapigwa shoka. So ni mechi tatu mfululizo unashushwa. Sasa wasiwasi wangu ni huu, Ahmed.
Ndio.
Zile timu ambazo zilikuwa zishacheza na Sony na zimemega ushindi.
Ndio.
Wajua akishuka zile alama pia zina Unakumbuka AFCON?
Zinaporomoka. Aha.
Sierra Leone ilipo Kenya tukafaidi.
Ilipopigwa marufuku.
Na ukiona hali kama hiyo inakupa taswira gani? Ligi pia inaingia katika mgogoro. Wajua kwa mara ya kwanza unaona ligi yetu ilikuwa na usimamizi mzuri sana, inaingia katika mgogoro.
Ndio.
Ukiona timu zinashushwa kwa sababu ya fedha.
Uchochole wa fedha. Watu hawana mbele hawana nyuma. Na kuna baadhi ya timu kama hizi ni timu za kampuni bwana, ambao unatarajia kwamba atakuwa pesa ipo pale mshahara.
Bana. Na hiyo kampuni ya Sony inafanya vibaya sana. Mwanzo imeomba mkopo kutoka kwa serikali. Mwingine hapa.
Chemelil ndo hata kuna hata miwa Isagwe.
Tumeona miwani, tumeona Mumias Sugar, kampuni za miwa. Nafikiri watu sijui amtafuni miwa ama mnatumia sukari kutoka nje ya nchi. Huyu pia ana shida nyingine baada ya kuwatishia wachezaji.
Ndio.
Amepigwa
Amepigwa Wazito mabao mawili kwa nunge.
mabao mawili.
Alafu mechi ambayo imenishangaza tena nyingine, Sofapaka kalipa safari hii.
Piga Mathare.
Mathare ambao mechi iliyopita alichukua ushindi na yuko katika tano bora.
Wangechukua uongozi wa jedwali.
Wiki mbili zilizopita alikuja hadi nafasi ya kwanza. Tulizungumza na kocha tukimwambia hizi sare zinakuponza, akaanza kuandikisha ushindi.
Salim Ali.
Sawa sawa.
Na tangu hapo ukiangalia hata wakati wa ukumbi kuna msimu hao wameweka historia ya sare nyingi sana kwenye ligi.
Ndio.
Lakini nilitarajia, mimi nilikuwa nimeipigia upatu sare mechi ya Sofapaka na Mathare.
Posta Rangers hutaamini wako katika nafasi ya gani kwenye jedwali. Wamepanda kweli kweli. Chapa Nzoia ameendelea kupokea vipigo tunaye.
Ushindi wa mabao mawili. Unazungumzia Nzoia, ni nani mwingine?
Sukari hao pia.
Sukari imekuwa chumvi Kenya.
Sasa inabidi twende kule tukakite kambi tuangalie sukari, miwa.
Na ona kama wawekezaji wakiona mahali kuna timu ya sukari, mpe mpinzani kwa maana ya chumvi. Timu za sukari zinafanya vibaya. Angalia huyu ampoteza, huyu hakufika, huyu amefungwa. Bala.
Nzoia mechi pia hii haikuchezwa. Mechi mbili hazikuchezwa.
Cheswa.
Kisumu All Stars achukua ushindi hapa. Mechi ya pili mtawalia kushinda.
Mfululizo baada ya kuifunga Sharks.
Ile nyingine alimchapa Kariobangi Sharks, mechi ambayo ilishtua watu wengi.
Ilishtua.
Mluya pia naye hajifahamu. Tupate ratiba mechi za hapo kesho. Hapo kesho wanashuka tena Bandari, walichapwa katika mechi iliyopita na Ulinzi na hawapo mahali pazuri.
Chapa. Manake tangu ile mashirikisho, mechi za mashirikisho walipodenguliwa wakapigwa na Western Stima, kisha wakapigwa na Ulinzi. Sasa wanacheza na mtu ambaye naye alichunwa kwenye debi.
Nne.
Kwa hiyo wote wamejeruhiwa. Lakini shilingi yangu naiona nikimpa Mwalala apate ushindi.
Mwalala kuna fununu zile kwamba anakwenda Yanga alikochezea.
Yanga hilo lipo,
Amekataa tulipojaribu kutafuta mawasiliano na yeye, amekwenda chini ya maji.
hataki kulizungumzia.
Lakini msimu si mzuri na naona kama roho yake
Na wewe na mimi tunajua tayari wale mashabiki wa Bandari unawajua wewe, mechi mbili tatu nne utasikia bwana aletwe Twahiri hapa, aletwe Sharif Mohamed hapa uende zake Yanga.
hatumtaki. Ulinzi Stars baada ya kumchapa Bandari katika mechi ya iliyopita, Ulinzi yuko miongoni mwa tano bora, wanakuja vizuri sana.
Naam.
Ulinzi, Tusker, Mathare.
Mathare Sofapaka pia wamepata uhai ule ufadhili wa mdhamini, mechi mbili mfululizo umeona.
Lakini mechi mbili mfululizo, lakini wana kibarua cha kuendelea kupanda. Nao Tusker hawa tumezungumza, vijana Robert Matano wako vizuri, wanacheza na Western Stima ambaye alipigwa pia mechi iliyopita bwana.
Tano.
Matano vijana wake wazuri.
Wazuri. Lakini nafikiri ukiona mimi kuko na iangalia unaona kama Ulinzi wakienda Machakos kucheza na Sharks, hapa lazima Mluya apate ushindi. Hali si nzuri, ingawa labda hakuna shinikizo kutoka kwa usimamizi. Na wajua tatizo ni hizi, asikudanganye mtu.
Mvua inyeshe jua liwake, lazima ashinde ama anakwenda.
Hapo pia kuna tatizo la chapa.
Haya, Gor Mahia Mkangai hataki hata kuwasikia akisema kwamba wanashinda ligi. Ligi gani?
Aha.
Iko wapi ligi? Nimemsikia jana usiku.
Ulimsikia?
Nimemsikia.
Lakini hii mechi inazungumzwa sana kwa sababu gani? Ule uchokozi alioanza mwenyekiti wa Homeboys, unakumbuka Shimanyula yule Toto Gor Mahia alipokuwa amekwenda Libya mechi ya kirafiki, akisemaje, mcheze na Arsenal, mcheze na Bayern, mwende Marekani, mkirudi tunawapiga sisi.
Ndio.
Ambrose Rachier akajibu, yule mwenyekiti wa Gor Mahia akasema sisi hatutazungumza kwenye vyombo vya habari, tutazungumza uwanjani.
Ndio.
Sasa hapa ni nafasi ya kwanza na pili, unaona, manake Muyota amefanya kazi nzuri sana hapa Homeboys na alimwangusha Ingwe mechi ya kufungua msimu, unakumbuka bao moja. Na kabla ya mechi hiyo mwenyekiti wa Homeboys pia alikuwa amezungumza kwamba Ingwe ni mke wetu, aje tu tulipe mahari.
Na kisha hawa walikuwepo katika orodha ya timu zilizosema ligi iahirishwe kwa muda.
Hey, unakumbuka mwenyekiti wake Shimanyula alikuwa miongoni, alikuwa ameomba iahirishwe, maana timu zilikuwa zinapata tabu sana.
Ndio. Nafasi ya pili wanashikilia katika jedwali. Itakuwa mechi kubwa kweli.
Alela, hii ni ngumu, asikwambie mtu. Ni 17, 18.
Ni kubwa. Na unapata nini katika miongoni mwa tano bora ligi kuu nchini? Hakuna tofauti kubwa sana ijapokuwa ana mechi mbili Gor Mahia.
Inashangaza sana kwa sababu amekuwa mashindano ya klabu bingwa Afrika kisha mashirikisho anaongoza na ni mechi mbili mkononi, haswa baada ya kushinda lile debi.
Ijapokuwa kutoka nafasi ya pili hadi ya sita wanakaribiana, hiyo ndio inatia moyo katika ligi.
Lakini natia moyo kama Homeboys atapata ushindi Ahmed, itakuwa raha sana kwa hao wengine, lakini shida ni nini? Hao wengine utakuta Tusker nayo labda imekwenda sare na Stima ama imefungwa. Mathare ndio hii tunaizungumzia, imepigwa, manake ingekuwa imechukua uongozi wa jedwali. Kwa hiyo wale wanaomfukuza Gor Mahia hawana zile cheche.
Kabisa.
Unaambiwa usijigambe kwa kukimbia, angalia anayekufukuza. Gor Mahia anayemfukuza bwana, wanamsindikiza tu kwenye taji.
Ndio inamaanisha nakubali kauli ya Mkangai akisema pamoja na Msonya hakuna ligi.
Msonye Ligi ipo. Ipo. Hii ni ligi.
Acha fitina Mkangai, pesa ndo hakuna.
Pesa ndo hazipo.
Wewe ndiye mwendani wetu tuliokuzoea, tulia papo hapo, hautajutia. Kipindi ni ZILIZALAVIWANJANI, wakati wa kupiga mstari chini yake. Tutakaporejea vikosi Euro michuano ile pamoja.